Kwanza Yanga wamenisurprise sana.
Kwa nini?
Yanga wamenisurprise kweli kweli. Yaani Yanga sikutegemea kama naweza kapata matokeo haya. Unajua Mamelodi tulivyoaminishwa wa Tanzania na baadhi ya watu tulioamini, na kwa aina ya kikosi ambacho kilichotoka leo, kwa kuwakosa wale wachezaji nyota ambao mashabiki na mafanzi na wanachama wanawaamini, nilikatishwa tamaa sana. Mkude kipindi kikosi kinatoka watu waliamini kabisa kwamba Mkude hawezi kuziba pengo la Aucho, lakini mi baadhi ya mashabiki nikawa naambia jamani, ndege wanaofanana ndo wanaoruka mti mmoja. Ukiona Mkude anapangwa na kocha na anakaa karibu na Khalid Aucho, anaua Aucho fulani. Leo kaonesha mwanamke akichafua, Allende ndo alikuwa kiungo ambaye tunamwamini. Tuliambiwa yule kiungo wa bilioni 6 sijui ni kiungo akiingia kati pale dimba lote analikusanya mbele ya nungunungu kapoa na kawa mdogo kweli kweli. Sare yote ya magoli ina advantage kwake, sare yote ya magoli. Na ukimwangalia leo Mamelodi, Shalulile kacheza kwa kiwango chake, Allende kwa kiwango chake, Mokwena ukimchukua sijui yule Kekana, kila mchezaji kacheza kwa kiwango chake. Kile walichokionyesha ndiyo kiwango chao Mamelodi, hakuna cha ziada. Kwa wananchi pale wachezaji wao nusu hawapo, wakiingia ina maana wenyewe wanaenda kuonesha performance nyingine, na ndio maana mchezo ujao naamini kabisa Yanga.